Muda huu saa 5 kasoro usiku, mke wa mtu ndo unarudi nyumbani.
Ni dharura ndio iliniponza mume wangu. Sikuwa na jinsi.
Na yule mwanaume ni nani?
Bataia.
Anafuata nini hapa?
Haikuwa hivyo unavyofikiria.
Ila vipi? Nifikirishe tofauti.
Hata mimi mwenyewe imenishangaza basi.
Oh. Sasa ngoja nikupeleke kwenye sehemu ambayo utanisikiliza.
Unataka kufanya nini ya basi? Eh? Mume wangu, usifanye hivyo mume wangu. Nakuomba mume wangu. Nakuomba chonde, nakuomba mume wangu usifanye hivyo.
Nakupa talaka moja.
Mume wangu tafadhali usiandike mume wangu, nakuomba.
Nakupa kama funzo na msingi wa dini, upate nidhamu. Utaendelea kupata huduma nyingine zote ukiwa hapa hapa nyumbani chini ya uangalizi wangu.
Nakuomba mume wangu, nitajirekebisha, nitakutii mume wangu.
Umechelewa, nimeshafanya Chiku.
Mume wangu usifanye hivyo.